Hujambo na karibu sana katika Yanga TV, kioo cha wananchi. Leo hii tunakuletea matukio mbalimbali ya Yanga yaliyotokea ndani ya siku 7 zilizopita, kubwa ikiwa ni kujulikana kwa mpinzani wa Yanga katika mechi ya kufuzu hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika. Leo hii pia tutatazama mchezo wa ligi kuu ya Vodacom dhidi ya Coastal Union uliopigwa Jumapili iliyopita, ambapo Yanga iliibuka na ushindi wa bao 1-0 na kufufua matumaini ya kufanya vizuri katika msimu huu. Hali kadhalika pia tutaangazia maandalizi ya timu ya wanawake ya Yanga Queens ambayo wiki hii imecheza mechi ya kirafiki dhidi ya wadada wenzao wa JMK na kupata ushindi mnono wa mabao 4-0. Tuanze kwa kuangazia draw ya shirikisho la soka barani Afrika ambapo imechezeshwa Jumatano ya juma hili huko Misri katika eneo la Oktoba 6 katika hoteli ya Hilton. Hii ilihusu timu zitakazokutana kuwania nafasi ya kufuzu hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika. Yanga ikiwa katika chungu cha A ilijikuta ikipangiwa timu ya Pyramids kutoka kule Misri ambayo si kongwe sana katika soka la Misri hata Afrika nzima, isipokuwa timu hii ina uwekezaji mzuri zaidi katika kabumbu. Kwa mujibu wa draw hiyo, Yanga itaanza nyumbani ambapo mechi ya kwanza itapigwa hapa nchini Oktoba 27 mwaka huu, na marudiano katika mchezo wa pili utakaofanyika Misri utakuwa ni mapema mwezi Novemba. Yanga wala haina presha na mchezo huo, na hapa afisa habari Hassan Bumbuli anaweka wazi namna wananchi watakavyoingia katika mechi hiyo dhidi ya Pyramid.
Ni timu mpya, ni timu ambayo ndo inashiriki michuano kwa mara ya kwanza, na ni vizuri pia tunakutana na timu tofauti na zile ambazo tumezizoea. Kwa maana kwamba hii timu inatoka Misri na wengine wanasema Misri kule labda tungekutana na timu kama Al Ahly, Zamalek na timu ambazo tumekwisha cheza nao mara nyingi, tumekwisha cheza nazo mara nyingi. Lakini tunakutana na timu mpya kabisa ambayo na yenyewe pia haitufahamu. Kwa hiyo hatufahamiani kwa maana hatujawahi kukutana. Sisi tumesema kwamba tunaheshimu uwekezaji waliouweka wao kwenye benchi la ufundi, lakini pia uwekezaji kwenye timu nzima tunaheshimu sana. Lakini tunataka wafahamu kwamba Yanga ni timu kubwa, ni timu ya kihistoria, ni timu ambayo haijawahi kuogopa kucheza na timu yoyote kutoka ukanda wowote ule ndani ya bara la Afrika. Kwa hiyo na mashabiki waone waamini kwamba timu yetu sisi kama Yanga hatujawahi kuhofia kupangwa na timu yoyote ya Uarabuni au ya kusini au ya kaskazini mwa Afrika. Huwa tunacheza nazo. Na kama tunacheza nazo na tunasema kwamba hawa tumewapokea vizuri, watakuja kuumia hapa Dar es Salaam, tutakuja kuwafunga wao na mashabiki wao na wale mashabiki ambao watajitokeza kuwasapoti wao kwa hapa Dar es Salaam hawatatoka. Na tunaamini kama hawatatoka hapa na kule kwao, tutakwenda kupata matokeo ambayo yatatuwezesha sisi kusonga mbele kwenye hatua ya makundi. Tumecheza mechi mbili Egypt na tumecheza na Giant kabisa Al Ahly, mnaona jinsi alivyopata tabu kupata matokeo kwetu, na tunaamini kwamba hata wao wakija hapa hawatatoka. Kwa hiyo mchakato uliopo sasa hivi, kambi inaendelea ya mazoezi ya wachezaji kutoka nyumbani na kuja mazoezini, na kamati ya ufundi itakutana na benchi la ufundi, watajadili siku mbili hizi. Yawezekana kwa kuna shifting kidogo kwenye benchi la ufundi, kwenye maandalizi yetu. Lakini so far maandalizi yaliyopo ni kwamba tutacheza mechi mbili za kirafiki za hapa, alafu tutakwenda kucheza na Mbao FC kule Mwanza tarehe 24, na tarehe 27 tutarudi kucheza na hao wapinzani wetu hapa Dar es Salaam au uwanja mwingine wote kadri ambavyo uongozi utakuwa umeamua umepanga.
Nje ya uwanja, uongozi wa Yanga umejipanga vilivyo kuhakikisha hawafanyi makosa kuelekea mchezo huu dhidi ya Pyramids. Hapa makamu mwenyekiti Frederick Mwakalebela anaweka peupe mikakati iliyopo.
Tumeshaanza kufanya mikakati mingine ya nguvu ya kuhakikisha kwamba wachezaji wetu kama Moringa hali kadhalika pamoja na Mustafa wanapata zile leseni. Lengo letu kubwa ni kuhakikisha kwamba wanatumika katika mechi hiyo, kwa maana hizo mechi mbili za nyumbani na away. Na hivi ninavyozungumza tayari tumeshawaandikia CAF barua ya kuweza kutaka kupata usahihi zaidi.
Wa kuweza kuwatumia wachezaji hao, na iwapo kama tutakuwa tumepata basi taarifa hizi tutawajulisha wanachama, wapenzi na washabiki. Na kama mnavyofahamu, Molinga pamoja na Mustafa ni mojawapo wa wachezaji wazuri ambao tungependa kuwatumia, mwalimu angependa kuwatumia, na tumeona kwenye ligi kuu tumekuwa tukiwatumia na wanacheza vizuri. Lakini kuelekea kwenye mashindano hayo kama klabu kiufundi pia tumejipanga kuwa na mechi za kirafiki kama mbili ili kuweza mwalimu kuweza kupima na kuona kwamba ni jinsi gani ambavyo timu yake itafanya vizuri. Lakini pia tumeweza kuweka mikakati ya kuweza kuomba kukutana na shirikisho la mpira wa miguu Tanzania na wadau wengine, tukianza katika shirikisho kuona kwamba ni jinsi gani klabu kama klabu tunaweza tukakaa vizuri na shirikisho la mpira wa miguu Tanzania kujipanga kuona, kwa sababu haya mashindano ni kwamba katika Tanzania tumebakia ni klabu pekee na TFF ndio wazazi wetu, naweza nikasema. Kwa tukaona kwamba ni vema tuweze kukutana na wazazi kwamba TFF tukajadiliana, tukalichukua kama hili ni swala la kitaifa ambalo Yanga tunawakilisha nchi, ili tuweze tukaona kwamba ni jinsi gani ambavyo TFF kama TFF wanaweza wakatusaidia. Na pia tunategemea kukutana na serikali kwa maana ya wizara husika, tukaona ni jinsi gani ambavyo tukashirikiana katika jambo hili. Lakini pia tuna wadau ambao ni sponsors wetu. Tunajua mechi kama hii ni mechi kubwa, tunapambana na timu kubwa, ni timu ambayo imefanya uwekezaji mzuri, na sisi lazima kama klabu tujipange vizuri kiufundi. Kwa hiyo lazima wenzetu kama sponsors tutakutana nao tuweze kuweka mikakati ile ya kuhakikisha kwamba brand ya Yanga inazidi kusimama, kwa sababu tunaamini wapo kama brand ya Yanga itasimama, basi pia na sponsors wetu watazidi kupata mileage na Yanga itazidi kupata mileage na kuzidi kwenda kwenye kimataifa zaidi.
Katika ligi kuu ya Vodacom, Yanga imeamka, kwani Jumapili iliyopita iliendesha puta Coastal Union kwenye uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam na kupata ushindi wa bao 1-0. Bao hilo pekee la Yanga lilifungwa na kiungo mahiri Abdul Aziz Hassan Makame maarufu kama Bui, ambaye alifanya juhudi kubwa kuunganisha mpira wa kichwa na kuifanya timu yake kupata bao la kuongoza lilodumu hadi mwishoni mwa mchezo. Wananchi wanasema huu ni mwanzo tu, na kuanzia sasa kamwe hawatarudi nyuma katika ligi kuu, na kila atakayesogea mbele hivi sasa atapokea kipigo. Yanga imeamua na hakuna wa kuizuia.
Na mpigaji ni mwamba wa Ziwa Victoria, Enjoy Soka Mrisho Alfan Ngasa Anko. Acha tuone Mrisho Ngassa anaweka kona ndani kule, Ali alirudisha ndani kule, mwamuzi anasema ni goal. Timu ya wananchi Young Africans wanaweka bao Abdulaziz Makame Bui. Wakati kuna mchezaji huko chini, wachezaji wa Coastal Union wa Coastal Kaya wengine wameshika vichwa, kila mtu anashangaa vipi Omar Salum huko chini, kizaazaa sekeseke ndani ya lango. Mara hii wananchi wanasema tumetia umeme moto huo kutoka kwa mtoto wa Kizanzibari, analeta marashi yale ya karafuu kutoka Zanzibar ndani ya Dar es Salaam. Sasa wanasema vipi? Majadiliano yanaendelea kule. Tazama hii, mwamba wa Ziwa Victoria akamwekea pale Ali Ali akaicheza kichwa. Hii ni kichwa kwa kichwa, gonga ni gonge. Wazanzibari wawili hapa anahusika. Ali Ali aligonga Bui na akaipokea, akagonga mpira ukaenda kugonga mtambaa wa panya makosa. Mwamuzi msaidizi nambari 2 Credo Mbuya akasema mpira umevuka goal line. Mwamuzi wakati Abubakar Mtula akamwambia wewe ndo naona kaka, mimi nani wa kupinga hii? Akasema weka kati. 1-0. 1-0.
Leo tupo katika tawi la Yanga Mburahati Barafu. Tawi hili linapatikana katika kata Mburahati yenye wakazi wapatao 21,600 kwa mujibu wa sensa ya mwaka 2002. Baadhi ya wanachama wa tawi hili wala hawana wasiwasi kuelekea mchezo wa Yanga dhidi ya Piramidi ya Misri, ambao wanakiamini kikosi cha timu yao, na hapa wanatoa hofu wote wanaodhani tofauti.
Kikosi changu mimi nakiamini kwa sababu maandalizi yaliyofanywa kama na usajili tuliofanya ni usajili mzuri, tunauamini sisi kama mimi kama mwanachama wa Yanga na ukubali.
Kwamba tutafanya vizuri kwa maandalizi ambayo tunaendelea kuyafanya, tutafanya vizuri na Mungu akitujalia basi tunaweza tukashinda kwenye hiyo mechi. Mimi wana Yanga ninachowaambia kwamba tuwe na moyo na tuiamini timu yetu. Siku hiyo twende uwanjani kwa wingi, twende tukaipe support timu yetu tuweze kupata ushindi mkubwa wa kishindo.
Yanga kama Yanga anaweza kuizungumzia kwamba kila mtu kwa mtazamo wake, kwa maoni yake anaiona Yanga msimu huu ni timu iliyoanza kwa slow kidogo kutokana na aina ya matokeo tuliyoyapata haswa kwenye mechi ya juzi tulipocheza na Coastal Union. Kuna baadhi walibeza kutokana na aina ya wachezaji tuliokutana nao, lakini wengi naomba niwakumbushe au waamini kwamba Yanga mpaka dakika hii ina injury zaidi ya wachezaji 9 ambao wote ni first 11. Kuwapoteza wachezaji 9 katika kikosi cha kwanza ni tatizo pia kwenye Yanga, lakini bado naamini kutokana na muda tulionao, kwa tarehe ambayo tumepangiwa kukutana na hawa Pyramid, tunamheshimu mpinzani. Sio mara ya kwanza kukutana na Wamisri, ni watu ambao tunawafahamu kuanzia Al Ahly, Zamalek ni timu ambayo tumekutana nazo sio zaidi ya mara moja. Performance ya wachezaji wetu tunaifahamu na aina ya wachezaji tunakutana nao pia tunawafahamu. Ndio maana kama unaweza kukumbuka kwamba tushamfuata mpinzani, tushamfuatilia mpinzani wetu, tushajua takwimu yake katika ligi yake. Kwa hiyo tunaweza tukajipanga kwa ajili ya kukutana naye.
Timu iko vizuri kuanzia nyuma mpaka katikati, japokuwa wengi kwa mtazamo wanaiona kwa mbele umaliziaji unakuwa sio mzuri, lakini kwa mwalimu Zaela natumaini kwamba kwa mashindano haya yaliyokuja timu itafanya vizuri na atarekebisha safu ya ushambuliaji, na hiyo siku ya tarehe 27 basi wanayanga naomba tujitokeze kwa wingi, tena kwa wingi mno. Tusiwe watu wa kuogopa ogopa kuangalia game kwenye skrini, kwenye TV nyumbani, hapana. Kila mtu aanze kujitafuta kuanzia sasa hivi mpaka tarehe 27, tupate kiingilio, tupate usafiri wa kwenda huko, tuondoke kwa wingi mno. Ikiwezekana vipeperushi pia tuvirushe kwa wingi. Huyo Mwarabu sisi wala tumuogopi. Sio mara ya kwanza kukutana na Mwarabu. Tushakutana naye mara nyingi. Tushakutana naye kwenye makundi. Projem mwenyewe pia akasadiki kwamba timu ninayo. Na Mwarabu mwenyewe kule kwao Misri ulimi ulimtoka kama mbwa. Kwa huyu anayekuja mwache aje. Sisi tumejipanga na tunajipanga zaidi.
Mechi na Waarabu nina uhakika nitashinda. Uhakika huo ninao kutokana na tulivyojipanga kwa sasa hivi. Sifikiri kama tutafanya tena makosa kama tuliyofanya na Zesco. Nafikiri mechi hii tutajipanga, na hata viongozi walisema kwamba tumejipanga. Mechi itakayekuja nafikiri tutafanya vizuri, na uhakika huo tutafanya vizuri. Lingine, hata kama mashabiki wa upande wetu wa pili wakija kutuzomea, mimi nafikiri tushawazoea. Waje wazomee mpaka watakapochoka, lakini sisi tutashinda.
Si Piramidi hatuwezi kuogopa, ni majina tu haya Waarabu. Lakini mimi nasema hii, sisi hatuna hofu hata mara moja. Kama tuliweza kucheza na El Hilal tukatoka draw moja hapa, tukaenda kwao tukatoa draw moja, sisi hao hatuwezi kuogopa tena. Mara nyingi kwanza sisi tulingojea tu kwamba tujue kwamba tumepangiwa na nani, kwa sababu unavyojua umepangiwa na mtu ndio unavyojiandaa. Bwana, tunajua tunafanya, kwa sababu hata mkulima bwana, unavyolima ukiwa na shamba kubwa lazima ukazane. Unajua lazima niondoke mapema ili nianze mapema ili niweze kumaliza shamba. Lakini ukiwa na wasiwasi ndio. Kwa hivyo hata sisi Yanga ingawa tumepangiwa na wale jamaa, hatuwezi kuogopa. Kwani sisi tuna wachezaji wazuri tu, tuna kocha mzuri tu. Kinachotakiwa ni bidii tu ya mazoezi na wachezaji wetu kuwa na nidhamu ya kumsikiliza kocha wao, basi tunaweza tukafanikiwa kabisa tukawafunga. Tena watu tunawafunga hapa hapa, wala sio kule. Hapa tunaanza kuwafunga hapa. Hatuwezi kuogopa eti kwa sababu Piramidi. Piramidi kitu gani? Watu wanaogopa hivi bwana? Haya mambo hata Daudi alikuwa mdogo alimfunga, alipiga jitu moja kubwa Goliath. Lakini watu walizama, bwana utawezaje mdogo? Naambia bwana hata hawa watu wengi wameanza kuwa na Waarabu, Waarabu. Kwani Waarabu wanacheza miguu mingapi? Au wao wanacheza wangapi? Sio wanakuwa 11 kama sisi. Bwana. Ina maana wenyewe nao wana kocha na sisi tuna kocha. Kitu kimoja sisi Yanga tusiwe na woga. Kitu cha kwanza yani kwanza tujiamini tunaweza. Na tukijiamini tunaweza, tunaweza. Ndio maana hata rais wetu wa Tanzania alizungumza, sisi wa Tanzania ni matajiri. Alijiamini na tunaweza kununua ndege, na kweli ndege kanunua. Je, kama ingewafuata wengine waliomwambia bwana haiwezekani, ingewezekana? Hata sisi Yanga tunaweza, hatuwezi kuogopa. Tutacheza nao na tunamwomba Mwenyezi Mungu awajalie, na wachezaji wetu tunachoomba wamsikilize mwalimu wao kile anachowafundisha.
Nidhamu ni kitu, yani nidhamu ni silaha kubwa sana katika mambo ya mpira. Ndio maana hata wenzetu kule kwanza wao wanafundisha na kocha kama kocha wetu.
Leo pia tunaye mwanachama Doto Matias. Huyu ni shabiki wa Yanga anayepatikana mitaa Mburahati. Doto ni mfuatiliaji mzuri wa michezo ya Yanga na wakati mwingine huacha majukumu yake ya kijamii ili tu aweze kufuatilia michezo ya Yanga.
Furaha yangu Yanga inaposhinda na mimi ndo na furaha yangu inazidi. Lakini ikifungwa nakosa hata na hamu ya kula. Na siku kama Yanga anacheza mimi nipate kula mapema, lakini kama nisipokula ndo siri mpaka matokeo yatokee. Na hamna siku nilofurahi Yanga walivyoshinda huko na kwenda kuwapokea uwanja wa ndege. Tumeshinda kwa penalty zile. Nilifurahi sana na nikarukaruka na nikala chakula kizuri na nikanywa sana pombe kwa furaha. Lakini sasa Yanga ninavyowapenda sana Yanga, lakini sasa Yanga kipindi kingine nacho sisi washabiki tunaumia. Haswa tunapofungwa tunaumia sana. Haswa mmoja wapo nikiwa mimi, sijui wenzangu wanaumia kama mimi, sababu mimi naumia sana. Sasa tunaomba kwanza wachezaji wetu wawe na moyo wa kutusaidia sisi, sababu sisi tunaumia. Wao wanacheza, lakini sisi washabiki ndio tunaumia zaidi, hasa tunapofungwa na hasa tunaposema mitaani. Kejeli zinakuwa nyingi. Tukishinda na sisi wao kejeli zetu tunazitoa. Lakini tunaombea sana Yanga kwamba watufanyie vizuri. Sisi tuko nyuma, tuko nyuma yao. Wao wako mbele, sisi tuko nyuma. Na sisi tunavyotaka kwamba wachezaji wale wajijue kwamba wanapoingia uwanjani kwamba sisi tunawabeba washabiki wangapi. Hawa washabiki, je, tukifungwa washabiki wangapi wanaumia? Napenda sana Yanga, haswa tawi letu la Mburahati sisi hapa tunalipigania sana. Tunatoa vichango vyetu ili mradi tu timu ifanye vizuri. Sasa tunaomba kwamba sisi ni wana Yanga, na kama wana Yanga basi jua kwamba umeumia. Na kama kuna washabiki wana Yanga lakini kumbe sio wana Yanga wanatuhujumu, na Mungu nao washindwe. Maana kuna watu wako Yanga lakini watu hapa wanahujumu timu. Sasa tunaomba bwana, kama ukiwa Yanga uwe na Yanga kweli. Sio kwamba Yanga huku unatuzunguka, si tunaumia. Na kama ukiwa mwana Yanga kweli, kwa nini hujumu timu? Hatutaki mamluku bana. Halafu hakuna siku nilochukia kama mechi na Polisi. Sisi tumeshinda dakika za mwanzo mwanzo tu. Sasa nashangaa magoli yale yanaingia. Mimi najua kabisa ile ni kamati. Ile ni kamati ile imetuhujumu. Unajua kuna mechi moja hivi tucheza na sio na Ndanda wale sio na nani, tulishinda tayari magoli afu yakarudi mfululizo na yale. Yale hivyo hivyo. Lakini juzi siku ile ya mechi nililoa mno na nilikosa hamu ya kula. Lilivyorudi goli la pili hata sikushangilia. Lakini lilivyorudi goli la tatu kidogo nikasema hapa kuna maneno mawili hata mtu akiniuliza naenda kumjibu vipi. Matokeo niliuzika sana. Yale mabao mawili yalioingia mfululizo niliumia sana sana. Nilishindwa hata kuinuka kwenye kiti. Kila mtu, we Doto inuka, sikuinuka. Nimekaa kwanza, ni Yanga kweli hawa au sio Yanga? Sasa matokeo kama yale mtatuua kwa pressure watu wengine kama sisi. Sasa kama siku ile magoli yangekosa kurudi watu wengi tungekufa kwa pressure. Tunaomba jamani, furaha iwepo. Kama wanasema timu ya wananchi, basi wananchi ni upendo, wananchi ni amani, na wananchi wanapendana, basi tupendane.
Wiki hii kikosi cha Yanga Princess kimeonyesha umwamba kwa kuifunga timu ya JMK mabao 4-0 katika mchezo wa kirafiki uliochezwa Jumatano hii kwenye viwanja JMK Kidongo Chekundu jijini Dar es Salaam. Yanga Princess imecheza mechi hii ikiwa ni sehemu ya maandalizi yake kuelekea ligi kuu ya wanawake inayotaraji kuanza Oktoba 26 mwaka huu na kushirikisha timu kadhaa. Kabla ya mchezo dhidi ya JMK, Yanga Princess huko nyuma ilifanya ziara mkoani Ruvuma na kucheza mechi mbili za kirafiki dhidi ya Ruvuma Queens, timu ya wanawake inayopatikana mkoa wa Ruvuma. Katika mchezo wa kwanza, Yanga Princess ilifunga Ruvuma Queens mabao 3-0 kabla ya kutoka sare ya bao 1-1 katika mchezo wa pili, na baada ya hapo kikosi hicho kikarejea jijini Dar es Salaam. Turudi Katika mchezo dhidi ya JMK, mabao ya Yanga yaliwekwa kimiani na Fatuma Bushir, Asma Rajab na Shelida Boniface ambaye yeye alizifumania nyavu mara mbili. Kocha wa Yanga Princess Edna Lema amesema kikosi chake kimeanza kuonyesha mwelekeo wa kufanya vizuri katika ligi kuu na kwa sasa hana wasiwasi wowote kuelekea ligi hiyo.
Mechi haikuwa mbaya sana, lakini pia sikucheza game hii sana kwa ajili ya kuangalia matokeo. Nitaka kuiona timu zenyewe ambavyo inacheza, vile ambavyo mimi nayafundisha, ndio kitu kilikuwa cha muhimu. Performance sio mbaya, lakini kwa sababu wachezaji wengi ni wageni, lakini naona kama vile wanaanza kuzoeana, wana deliver kile ambacho tunawafundisha. Kwa hiyo mimi siwezi kuwalaumu kwa performance ambayo imetokea leo. Kwangu mimi naona kwamba imeniridhisha, ukichukulia performance kama performance na haina mchezaji mmoja mmoja, lakini kitimu bado hatujatulia vizuri, lakini naamini kabla ligi haijaanza tutakuwa vizuri kwa sababu muda bado upo.
Wachezaji kwa upande wao wameridhika na kikosi na wana matumaini ya kufanya vizuri katika msimu ujao wa ligi kuu ya wanawake, wakitaka kufika mbali zaidi.
Kikosi ni kizuri, kila mtu anapambana kwa nafasi yake. Hayo mengine mwalimu ndo anajua mwenyewe kwa upande wake. Kila mtu anajiandaa na kila mtu anamhofia mwenzake. Tunategemea kupambana, kushindana, kupata ubingwa.
Mchezaji bado tu hatujajuana vizuri, ushaelewa eh? Mimi ni mchezaji wa zamani ambao Yanga Princess, sema kuna wengine wengine wametoka vilabu tofauti tofauti ndio ameingia sasa hivi, na kocha ndo mechi ya kwanza ndo anaangalia uwezo wa mtu na mtu.
Mechi yetu ya leo ilikuwa ngumu kiasi fulani kwa sababu wenzetu pia walijipanga, lakini naamini tumecheza kutokana na yale tuliofundishwa na makocha yetu na tumeweza kupata ushindi wa magoli 4. Naamini kadri tunavyozidi kwenda mazoezini na kujifunza zaidi na kufanya hizi friendly match katika ligi, naamini hatutawaangusha wanayanga na tutakuwa wabingwa katika ligi.
Mwenyekiti wa Yanga Princess kama kawaida yake wawaache vijana wake nyuma, iwe mvua liwe jua, kwani alikuwepo uwanjani wakati timu hiyo ikipambana dhidi ya JMK na kupata ushindi huo mnono.
Sisi kama viongozi tunaendelea kutimiza yale ambayo mwalimu alikuwa anayahitaji, yani kwa ujumla pamoja na benchi lake la ufundi, lakini na mahitaji yale ambayo wachezaji ambao tulifanya nao mazungumzo kwenye kikao chetu, katika yale mahitaji ambayo wachezaji waliyahitaji, tunajitahidi kuyatimiza mpaka kwa kipindi kile ambacho tunaanza ligi, basi angalau kwa 85% tu tumeweza kutimiza vile ambavyo walikuwa wanahitaji.
Wajumbe wa Yanga Princess nao wanatoa rai kwa mashabiki na wanachama wa Yanga kujitokeza viwanjani pindi timu yao inapokuwa inacheza mechi zake.
Wapenzi wengi wa Yanga mlivunjika moyo kutokana na matokeo ya mwaka jana au na kipindi cha nyuma ya Yanga, lakini sasa hivi tunaambia wapenzi wetu wa Yanga kwamba timu iko vizuri, ina morali ya kutosha na tunaamini kabisa mwaka huu tutachukua ubingwa.
Nawaomba wapenzi wa Yanga hususan kina mama waje watuunge mkono katika timu yetu hii ya watoto wa kike, kwani mpira ni ajira. Mpira sasa hivi watoto wetu wako vizuri, timu yetu iko vizuri, waaminini na mje kuwapa moyo.
Tumalizie kipindi chetu kwa kumsikiliza mkongwe wetu Mohamed Hussein Daima Machinga. Huyu anafahamika zaidi kwa jina hilo la Machinga. Leo hii Machinga anaeleza mkasa wa Yanga uliotokea miaka ya nyuma wakielekea kucheza mechi ya ligi dhidi ya Kariakoo ya Lindi.
Siku moja tuenda kucheza mechi moja huko Lindi. Tulikuwa tumeondoka hapa Dar es Salaam kama majira ya saa 12 asubuhi. Tumefika Lindi ni saa 2 kama saa 2 kamili hivi, lakini tulivyokuwa tunatua sasa katika ule uwanja wa Lindi, tukichungulia kule kwa chini tunaona magari mengi sana pale nje. Tukasema da, hapa Lindi kweli Yanga wengi. Lakini kilichotokea tulivyoshuka tu na ile ndege, tumetoka nje, kufika kule nje tukiangalia tunakuta gari hata moja alipo. Do. Basi kabidi turudi tena pale ndani tutafakari tunasafiri vipi sasa kutoka huku airport mpaka mjini, na hapo ni mbali sana kutoka airport mpaka mjini. Kwa hiyo tukakaa mpaka saa 7 mchana, njaa zinatuuma hatari. Lakini tulichokifanya baadhi ya watu nikiwemo na mimi, tukawa tumetoka nje ya uwanja tunatembea kwenye barabara tu, tunasema bwana, kitu chochote, usafiri wowote ule tutakayekutana nao njiani tutapanda kuelekea Lindi mjini. Baadaye mbele tukaona trekta linakuja limefunga tela nyuma. Kweli tukaingia kwenye tela. Tulivyoingia kwenye tela mdogo mdogo tunaelekea Lindi mjini, na baadhi ya wenzetu walikuwa wamebaki kule airport.
Kwa kweli tumesafiri mpaka Lindi mjini na ile trekta. Tulivyofika wale jamaa wakatuambia mechi lazima ichezwe. Alafu tulivyofika pale, kibaya zaidi gesti tumepata vyumba viwili. Yaani gesti zote tunazokwenda tunakataliwa. Umeona bwana. Basi sisi tulikuwa na meneja wetu anaitwa Charles Mgombelo. Akasema bwana, mechi hatuwezi kucheza. Mechi tutacheza kesho kwa sababu tumechoka, na pale Lindi mjini tumefika saa 9, hatujala, hoteli yenyewe matatizo. Basi wakakubali wale jamaa mechi ichezwe kesho, lakini kwa hali halisi iliyokuwepo pale Lindi ikabidi tusafiri tena, tukapata Costa tukasafiri mpaka Mtwara, tukalala Mtwara. Kesho yake asubuhi tukaanza safari ya kurudi Lindi tena kuja kucheza mechi. Lakini kabla tujafika Lindi mjini tulikuwa kuna sehemu moja wanaita Mnazi Mmoja. Tukakaa pale mpaka saa 8 tukaanza safari pale kwenda Lindi mjini kwenda kucheza mechi. Lakini kwa kweli hiyo mechi ilikuwa hatari. Tuicheza ile mechi dakika ya 3 tu mchezaji wetu mmoja kapewa kadi nyekundu, Idi Moshi. Kapewa kadi nyekundu. Kwa kweli sisi tukaitana, Wakongo walikuwepo, Marehemu Saidi Mwamba. Tukawa tumekaa pale tukapeana majukumu wachezaji wote. Bwana wewe una uwezo huu, wewe una uwezo huu. Kwa kweli tulifanikiwa. Dakika ya 10 wale walipata goli. Na lile goli lilidumu mpaka kipindi cha pili. Tulivyorudi kwenye kipindi cha pili na sisi tukazidi kuweka mikakati. Lakini kibaya zaidi katika ile mechi, mpira umetoka kwetu, amepiga mchezaji wa Kariakoo Lindi. Tumeweka tupige goal kick, mchezaji wa Kariakoo Lindi anatoka nyuma ya goli yetu, anataka kwenda kuupiga aingize ndani ya nyavu tena golini kwetu. Lakini bahati nzuri marehemu Saidi Mwamba akazuia ule mpira. Akasema wewe inakuwaje unapiga huku tena? Kwa hiyo kidogo zogozogo pale ikatokea, tukaacha, refari akaja akaamua upigwe, tukapiga sisi. Kwa kweli ile mechi da ilitushangaza sana. Kwa hiyo kipindi cha pili kweli tulicheza tulicheza tulicheza, tukasawazisha lile goli. Tulivyosawazisha lile goli, refari akupiga filimbi mpaka kaja mchezaji wetu Akida Makunda akachukua ule mpira ndani ya nyavu kauweka katikati.
Wakati huo timu zikipata wakati mgumu kupata ushindi kwenye uwanja wa Ilulu uliopo Lindi. Naam, hii ndio Yanga, timu ya wananchi, wawekezaji ni wananchi wenyewe. Daima mbele, nyuma mwiko. Tukutane wiki ijayo katika kipindi kingine cha Yanga TV.